Mkoa wa Pwani, na baadaye familia yake imehamia hapa Zanzibar. Na kama tunavyokumbuka kwamba mambo mengi yalifanyika eneo la Mangapwani, na lengo la kufika hapa familia ni kumlea mtoto katika mazingira bora, kadhalika ya kupata taaluma kuhusiana na swala zima la dini. Na hapo alianzia kwenye masuala ya dini, lakini pia wakati huo huo alianzia kusoma skuli katika eneo hilo. Lakini pia vile vile tukiangalia skuli aliyosoma ni Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla kujiunga na skuli ya sekondari Dole pale mwaka 1937 mpaka mwaka 1942, na baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 43 mpaka mwaka 1944. Kufikia mwaka 1945 hadi mwaka 1950 alirejea katika skuli ya Mangapwani alikopata elimu yake ya msingi akiwa kama mwalimu, na kisha akapandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu wa skuli hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake kwa kujipatia certificate ya elimu ya ualimu, lakini pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institute of Education kule Uingereza na kusomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 na mwaka 1961. Lakini alirudi Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kisha mwaka 1961 na mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza, napo huko kwa ajili ya kujiendeleza kitaaluma. Hivi sasa unashuhudia makundi mbalimbali kwa mbali na waona wanafunzi wa skuli, kwa sababu hawa wanaleta taswira ile kwamba marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi ametokea huko huko kwenye masuala ya walimu. Na tulipata nafasi pia ya kuzungumza na moja ya wanafunzi wake, na alitueleza ile hali ilivyokuwa. Lakini tunaona picha pia tunaona picha hiyo ni kutuonesha kwamba kile kilicholetwa hapa basi ndicho kilichofika kwa 100%. Hakuna utofauti wowote ambao umejitokeza. Na kuna mpangilio maalum hapa au utaratibu maalum ambao unaongoza tukio zima katika uwanja wa Uhuru. Sasa safari yake ya kisiasa Ali Hassan Mwinyi ilianzia mwaka 1964 kama sikosei, alipojiunga na Afro Shirazi Party Zanzibar, ambapo alitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Mwaka 1964 mpaka mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Elimu hapa Zanzibar. Lakini majukumu mengine alikuwa nayo ni pamoja na wenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 64 na 65, lakini pia alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia Baraza Kuu la Lishe na Chakula. Na hivi sasa katika picha tunayoishuhudia ni mwili huo sasa unasindikizwa na jeshi la wananchi katika kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa kinafanikishwa. Tumepita katika hatua mbalimbali, tumepita katika hatua zile za msingi ambazo kila maiti anapaswa kufanyiwa, na hivi sasa ikiwa ni sehemu ya mwendelezo, na bado mwili huo upo kwa upande wa Tanzania bara, na kesho tunatarajia mambo mengine yaendelee hapa Zanzibar. Lakini kwa sababu ni kiongozi ina maana kuwa wananchi wanamkumbuka kwa mengi. Kwa hivyo haitoshi tu kukaa nyumbani kushuhudia, bali utashi unatusukuma sasa tufike katika eneo la tukio ili kushuhudia zaidi, lakini kutoa maneno yetu ya mwisho kumwaga, na viongozi pia watapata nafasi hiyo ya kutoa salamu za rambirambi. Wakati mwili unapelekwa katika eneo husika, Nilikuwa na kudahizia kuhusiana na safari ya Ali Hassan Mwinyi kisiasa kuanzia mwaka 72 mpaka 75 alikuwa waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 75 mpaka mwaka 1977. Mwaka 77 aliteuliwa Ali Hassan Mwinyi kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, ambapo huko nako tunakumbuka kwamba Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipata nafasi pia ya kusoma huko wakati mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye ndiye mzazi wake au baba yake alikuwa balozi kwa wakati huo nchini Misri. Cheo hicho alikitumikia mpaka mwaka 82 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, mwaka 84 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wakati huo huo alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agosti mwaka 84 Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 90 baada ya kuondoka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania Novemba mwaka 1985 mpaka 1995, kwa maana ni miaka 10 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini akiwa rais wa Tanzania, nchi nyingi barani Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hapo ndipo jina la utani la Mzee Ruksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano na mataifa ya Magharibi. Kumbuka kwamba Tanzania tuliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na miaka mitatu baadaye Rais Hassan Mwinyi aliondoka katika nafasi ya hiyo kwa mujibu wa utaratibu. Lakini Rais Ali Hassan Mwinyi ni kiongozi ambaye siku zote wananchi wataendelea kumkumbuka, na nikukumbushe kwamba hii ni safari ambayo kila mtu anapitia, na wapa pole, lakini tuugue pole Watanzania wote na majirani, Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu uhusiano wetu umekuwa ni wa kiwango kikubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaguswa pia na mataifa mengine na mataifa mengine wanaguswa na sisi, kwa sababu katika historia pia moja ya watu wa karibu wa marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni